اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi laula ihtadaina wala saddaqna wala sallaina, fa'anzil sakinatan alaina Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu qad balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Ittaqullaha ta'ala wattabi'u sunnati nabiyyikum wa'lamu anna Allaha fawza lilmuttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khairul khisal al-mar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Wapenzi watukufu wa Islam, na kusieni pamoja nami ninapoihusia nafsi yangu jambo kubwa la kumcha Allah na kumkabir. Wapenzi watukufu wa Islam, kwa kweli leo ni siku ya raha mno, na leo zinatakiwa zienee amani, zisawir furaha yamnatan wa yasratan min dunia, ulimwengu mzima uwe na furaha baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia sisi viumbe wake kuweza kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa haiba kubwa, kwa mapenzi makubwa na kwa kudra zake na mapenzi yake jalla jalalu. Hatuna budi kumshukuru Allah, hatuna budi kumtukuza Allah, hatuna budi kumtaja Allah, hakuna budi kuonyesha furaha zetu ndani ya nyoyo. Hapa ndo tutaweza kufanya mambo mazuri, hapa tutaweza kufata mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndo maana mara moja aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa, Rasulullah, akaribu rabbuka fanunaji am ba'idun fanunadi? Muhammad ibn Abdullah, aqaribu rabbuka fanunaji am ba'idun fanunadi? Mungu wako yuko karibu. Kila tunapokuwa tuna haja ya kuomba, kila tunapokuwa tuna haja ya kumtukuza, kila tunapokuwa tuna haja ya kumsifu na kumzungumza, anatusikia kwa sauti ndogo ndogo. Am ba'idun ya Rasulullah fanunadi, au Allah yuko mbali mpaka tupige makelele? Mungu akalijibu jawabu hili kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi kwa viumbe wangu sitaki wasta. Hivyo ndugu zangu Waislamu, leo tuna haki kubwa ya kumkabir Allah, leo kuonyesha furaha zetu, lakini furaha ziwe na mipaka. Tusiingie katika maasi, katika mabalaa, katika zina, katika ufuska na katika kila la kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa hadithi mashuhuri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, naha an siyami yaumaini yaumul fitri wa yaumun nahri, nimezuia kufunga siku mbili. Moja kati ya hizo siku ya kufungua baada ya mfungo ya Ramadhani, na ya pili siku ya kuchinja wakati mahujaji wanapokuweko Maka wakitufu nyumba yangu njema. Furaha ya aina yake, mapenzi ya aina yake. Nani alijua kama leo ataweza kuhitimisha Ramadhani? Nani alijua kama yeye ataweza kufika mpaka wakati huu? Nani alijua kama yeye ataweza kuyadiriki makumi makubwa matatu ambayo ni mapenzi yake Allah jalla jalalu, kumi la rehma, kumi la maghfira na kumi la itqu minan nar. Ndugu yangu Muislamu, wasia wangu kwako pamoja na wasia wa nafsi yangu, usivuruge saumu yako, usihadaike kwa muda mdogo tu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka katika amani yake leo. Leo Mungu anapenda tumtaje, leo Mungu anapenda tumfurahie, leo Mungu anapenda tumkabiri. Basi furaha zetu ziwe na mipaka, ziwe na kiasi. Tusiingie tukajiambia labda tumeiaga Ramadhan, wadaaka ya Ramadhan, Ramadhani nimekuaga. Nani alomwaga mwenziwe? Wadaaka am Ramadhanu daaka, wewe ndo umeiaga Ramadhani au Ramadhani imekuaga wewe?
Nani amemwaga mwenziwe leo? Kama baada ya kula tu kila mmoja aanze kurudia maasi yake, machafu yake, hapo hatutokuwa tumeienzi Ramadhani na tutakuwa tumemkebehi Allah subhanahu wa ta'ala na kukasirisha mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunza Ramadhani yako, pokea funga yako, kisha uwe unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bukratan ya asila, ya Rabbi nipokelee saumu yangu, ya Rabbi nikubalie saumu yangu, ya Rabbi nihifadhie saumu yangu mpaka siku ya kuja kwako ya Allah, nikutane nayo. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema babu Rayyan, itawaita watu kwa majina yao, ayatuha saimun, wako wapi wafungaji? Wako wapi waliokaa na kiu na njaa? Wakaweka mbali vyakula vyao, wakaweka mbali maji yao, wakamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa masiku maadudat. Leo tusiyaharibu. Kuondoka Ramadhani bado ibada zipo. Kuondoka Ramadhani bado Mwenyezi Mungu hajaondoka. Ramadhani imeondoka, wasayaudu marratain. Ramadhani itarudi tena mwakani, ndugu zangu Waislamu. Wa kaifa anta wa ana sayaudu, je, mimi nawe pia tutarudi? Sayaudu Ramadhan, kaifa anta wa ana, vipi mimi nawe? Nani anagarantia kurudi katika ulimwengu akaweza kukabiliana nayo na saumu? Jawabu hakuna. Basi leo ndugu zangu, tuwalisheni maskini, tuwalisheni wafungwa, tuwalisheni mayatima, tuwalisheni waliokuwa na hali ngumu za maisha yao, tusiwasahau, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya Ramadhani ili wenye uwezo waone hali halisi ya mafukara, vipi wanashinda na njaa pamoja na kiu katika mwezi wa kawaida. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura. Mungu anasema nawapenda wale wanaokula chakula wakawapa na wanyonge na maskini na mayatima, wakawatazama katika hali ya dhiki kabisa, wakawasaidia. Kisha wakiwa wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, sio tunakulisheni kwa ajili ya Allah, la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo yoyote wala mtushukuru. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, tunaogopa siku ambayo shida zake zitatapakaa, siku ya Kiyama. Nani haiogopi? Nani hana hofu nayo siku hiyo? Kama unaiogopa, wajibu wako ndugu yangu muumini unayenisikiliza, wajibu wa nafsi yangu pia kuihofia Ramadhani yetu. Lau kama tutaichafua, Allah subhanahu wa ta'ala atatufanya tuwe masulia mbele yake. Nini tutakwenda kumjibu siku nzito ya nakama, ya nadama, ya shida, ya tabu? Jawabu gani utalijibu kwa Allah? Faya uhayyu faya uhayyu mal jawabu idha suilna wa an ta'atihi dawman ghafalna laqad ana tazawud in ghafalna. Ewe mwenzangu, maljawabu kishasimamishwa mbele yake Allah subhanahu. Ikiwa mitume watahofu, ikiwa mitume watakuwa mbali kwa siku hiyo, wewe ukiulizwa utajibu nini? Maljawabu idha suilna wa maulana shahidun idha faalna wa an taatihi dauman ghafalna laqad ana tazawud in ghafalna. Mungu atakwambia zawadi yako, nasi leo tumeghafilika nayo. Tujitahidini wapenzi waumini kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kukatazana mabaya na yote ambayo yanapelekea kupata nakama na adhabu kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ikhwanana min al-iman, alhamdulillahi laka ya Rabb, washukru laka alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Vyema ndugu zangu wapenzi waumini, tuzichungeni imani zetu, tuzichungeni funga zetu, tuzichungeni ibada zetu. Imeondoka Ramadhani, lakini bado ibada za saum zipo zinaendelea. Iko sitatu Shawwali, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sita min Shawwali kana kasiyami dahr, yoyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akafuatisha na siku sita za Shawwal, mtu huyu ujira wake atakuwa kama alofunga mwaka mzima. Nani ametosheka kwa saumu yake? Ama nani ametosheka kwa Lailatul Qadri? Labda anahisi mimi ndo nimeneemeka nayo. Au nani ametosheka na kumi la maghfira au kumi la rehma au kumi la itqu minan nar, akasema mimi sasa, mimi na Mungu sihitaji tena, ibada zangu zinanitosha. Kwa hiyo mwezi wa kula mchana basi ya Ramadhani, ibada hakuna tena, misikiti ndo ukimbiwa, safu zikabakia mbili tatu tu. Uhuni vijana tuwacheni, tumwelekeni Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogopeni Mwenyezi Mungu, kwani maisha sio rafiki nasi, kwani maisha hayatutaki ndugu zangu, maisha sio yetu, tumeletwa duniani ni mapito tu, ni pamuda tu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatutizama jinsi gani tutakuwa kea kwa ajili yake. Hivyo kila mmoja wetu achukue darsa hii, hivyo kila mmoja wetu aiamarishe nyumba yake, hivyo kila mmoja wetu auelekeze moyo wake, hivyo kila mmoja wetu amuelekeze jirani yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, jirani muelekeze katika mazuri, ili naye afahamu thamani ya uzuri wa yale. Mara moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Mi'raj alikutana na malaika mbalimbali katika safari hiyo, na katika wingu kila mtume alimuona katika wingu wake. Lakini alipokuwa akikutana na malaika, ikafika wakati kila malaika anafurahi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara moja akaonana na malaika fulani, wala hakuonyesha smiling kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaogopa, akamwambia, ya Jibril, man huwa, nani yule? Mbona haonyeshi furaha? Wote wamenifurahia. Man huwa ya Jibril, yule nani Jibril? Malaika Jibril akamwambia, huwa sahibu khazinu nar. Ukisikia yule ndo malaika wa Jahannam, huwa malik ya Rasulallah. Ukisikia kuna malaika anaitwa Malik, huwa malik khazinu jahannam, yule ndo malaika anokuwa na hazina ya moto wa Jahannam wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume akasikitika sana kwa hali nzito aliyoiona, na alivyorudi safari yake akasema, lau taalamuna ma a'lamu la dhahiktum kalila wala bakaitum kathira, lau mngejua masahaba zangu yale nilokuwa najua mie ambayo nimeyaona, mngekuwa na muda mdogo tu wa kucheka, lakini mkatumia muda mwingi wa kulia na kuhuzunika. Tujitahidini ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri na saada, atulinde na shari na fitna na balaa kwa uwezo na mapenzi yake, atulinde na maradhi ya korona na atulinde na maradhi mbalimbali katika nchi yetu, na atuhifadhi sisi pamoja na wazee wetu.
Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil bashar. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faya ayuha nnasu ittaqullaha fima amar wantahu amma naha anhu wa zajar, wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati qudusi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala al-khulafa'ir rashidin khalifa kamil al-mu'minin sayyidina Abi Bakr Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn Khattab, amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan, وعلى زاهد الولي صاحب العبد القوي حامل اللواء المحمدي مظهر العجائب أنيس النبي في النوائب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى الأزواج أصحاب رسول صلى الله عليه وسلم شرف كرم مجد وعظم ورضي الله عن بيته الطيبين الطاهرين أصحاب الأكرمين وأزواجه الطاهرات الأمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمسلمين، خصوصا منهم رئيس ZANZIBAR الحاج دكتور علي محمد shein، ووفقه عن العدل. اللهم انصرنا وانصر بلاد المسلمين. اللهم احفظنا واحفظ بلاد المسلمين. اللهم سلمنا وسلم بلاد المسلمين. اللهم احفظنا واحفظ بلاد المسلمين. اللهم يا أكرم الأكرمين ويا راحم المساكين ويا عدوانا إلا على الظالمين، سلمنا والمسلمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمسلمين والمسلمات، واجعلهم في قبورهم الضياء والنور القطعة البحجة الحبور ومغفرة لأهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعل الصيام والقرآن شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم اجعل الصيام والقرآن شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم اجعل الصيام والقرآن شفيعا لنا يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. كل عام وأنتم بخير أيتها المسلمون، كلكم بركة العيد.
Naam, leo ikiwa ni siku ya kipekee kwa Waislamu wote duniani, tunazungumzia siku ya Eid al-Fitri, lakini imekuwa ni tofauti na miaka mingine, na tumefika katika Masjid Nur kuweza kuzungumza na watu kadhaa kuhusiana na siku hii hadhimu kabisa, siku ya Idi, siku ambayo inasubiriwa mara nyingi na watu mbalimbali. Na hapa tunazungumza na mmoja kati ya waumini wa dini ya Kiislamu ambao wamekuja katika masjidi hii ili kuweza kuzungumza mawili matatu. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, labda kwa wale ambao hawakufahamu jina ni nani na ni nani hasa?
Mimi naitwa Omar Habibu Ali Kombo Almafazi.
Naam.
Je, siku hii ya Eid al-Fitri kwa mwaka huu ambayo imekuja kitofauti, kwako wewe umeipokeaje? Lakini pia unapokeaje kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu?
Kiufupi haina tofauti, ni idi kama idi zilizopita, ni kama idi nyingine za kawaida. Labda tofauti ya ukaaji wa msikitini kwa sababu ya mashaka yaliyoko ya dunia basi, lakini hakuna tofauti.
Naam. Lakini kwa kuangalia tu kwa haraka haraka, labda tuzungumzie kuhusiana na swala zima la funga. Unazungumziaje kuhusiana na kuisha kwa funga, lakini pia funga ilikuwaje kwa mwaka huu?
Alhamdulillah rabbil alamin, funga imekwenda vizuri kama Mwenyezi Mungu alivyotupangia, na tumwombe dua ili azipokee siamu zetu na tuendeleze, tufunge na sita tupate fadhila kama alivyozitaja mwenyewe. Tukifunga funga mwezi mmoja, mwezi wa Ramadhani na tukakamilisha na sita, ni sasa na tuliofunga mwaka mzima. Kwa hiyo tujitahidi tufunge na sita inshallah.
Naam, mtazamaji wa KTV TZ Online, bado tuko katika masjidi hii kuzungumza na watu wawili watatu. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Naam, leo ni siku ambayo Waislamu wote duniani wanakamilisha zile siku ambazo zimewekwa na Allah kuhakikisha kwamba wanafunga siku zile ambazo zimewekwa, lakini pia leo ndio siku ambayo wanatua mzigo wote. Wewe kama muumini wa dini ya Kiislamu unalipokeaje swala hili au unaipokeaje siku ya leo?
Najisikia furaha kwanza siku ya leo na napenda sana ili mwakani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nifike tena ili niweze kufurahia tena siku kama ya leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Labda wewe kama muumini mwaka huu tumeona kuna masuala ya corona na hivi, wewe kama muumini uliweza kuchukua tahadhari gani kuhakikisha kwamba hauwezi kupata maambukizi ukiwa katika mikusanyiko kama hii ya kidini?
Tahadhari kwanza, tutafuata maelekezo ya serikali tuliopewa, alafu tutajitahidi kujikinga kwa kuvaa tulichoambiwa, barakoa, tutanawa mikono ili kwa kujikinga zaidi ili tuepukane na maradhi yaliyopo nchini kwetu na dunia nzima.
Naam, shukrani sana. Na tunaendelea kuzungumza na waumini wawili watatu kuhusiana na siku hii. Kama unavyoona ni siku ya furaha kwa kila mtu, inakuwa ni siku ya kumbukumbu kwa sababu tumetoka katika kipindi ambacho tunazungumzia kipindi ambacho Waislamu wote duniani walikuwa wanasimama katika njia moja, na leo hii tuko hapa kuhakikisha kwamba zile siku ambazo tumefunga, ambapo jana ilikuwa ni mwezi 29, tunazungumzia siku ya Eid el-Fitri, na tuko pia na baadhi ya waumini wengine hapa katika Masjid Nur na tunazungumza nao pia. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari? Idil Mubaraka.
Na leo ni siku muhimu sana kwetu sote, na wewe kama muumini siku hii umeipokeaje?
Ndio, nimepokea vizuri na nimepokea kwa furaha, kwa sababu ni siku adhimu, ni siku mzuri kwa sisi Waislamu na haswa kwa sisi tunaofunga, basi tunajisikia ni furaha sana tu. Allah katuletea neema hii na tumeipokea vizuri inshallah.
Naam. Kuna tofauti gani ambayo umeihisi kwa miaka iliyopita na Eid ya mwaka huu?
Tofauti kiufupi ni sisi Waislamu wa sasa tumebadilika tofauti na wa zamani, kwa sababu zamani Idi ilikuwa ni Idi kweli kuliko ni Idi za sasa. Kwa sababu saizi watu wanapenda sana kulala kuliko ibada. Idi ya zamani watu saizi wakiamka alfajiri kuswali hawalali tena, wawahi kuswali Idi. Lakini saizi kuna wengine nyumbani wingi wamekaa tu kwa wamekosa kuswali jamaa Idi. Nashukuru Mungu sisi Allah katupa wepesi, katupa shifaa ya kuwahi Idi, atuwafikishe na nyingine inshallah kwa sote.
Kuna watu ambao hawakuweza kufunga hata funga moja kwa mwaka huu, labda wewe ulikuwa na neno gani kwao?
Mimi naweza kuuliza swali, au watu tuseme hawakuweza kufunga kwa sababu ya maradhi, hawakuweza kufunga kwa sababu ya kitu gani? Kama ni maradhi, Allah awape wepesi, miaka mingine wakifika Allah awape wepesi wafunge. Na kama si maradhi, ni mtu hakutaka tu kufunga, basi da huyo kala hasara. Lakini mjuaji zaidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sini?
Shukran sana.
Asante sana.
Naam, bado tunaendelea kuzungumza na watu wawili watatu, na hapa tuko na mmoja kati ya mashehe ambao wanapatikana katika masjidi hii.
kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja yeye kama ni mmoja kati ya viongozi ambao wanasimamia swala hili la dini, watu ambao wamepewa nyadhifa hizo na Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba wanasimamia kikamilifu. Tumekuja kuzungumza nao kuona maono yao kwa mwaka huu wa 2020 katika Ramadhani ambayo tumeimaliza hivi karibuni, wanazungumzia vipi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa wale ambao hawakufahamu, wewe ni nani na ni nani hasa?
Naam, kwa jina naitwa Ustadh Khamis Khair Hassan na naishi Kisauni na msaidizi khatib wa Sheikh Othman Maalim katika msikiti huu Masjid Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naamini ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao huenda wakatujibu mengi kuhusiana na Ramadhani hii kwa mwaka huu wa 2020, na kikubwa labda Ramadhan ilikuwaje, mfungo ulikuwaje siku zote ambazo tumekuwa tukifunga Waislamu, lakini pia kuna tofauti gani kati ya Ramadhani hii ya mwaka huu na Ramadhani ambazo zimepita?
Naam, kwa kweli kwanza mfungo umekwenda vizuri, tunamshukuru Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kutokana na hali ambazo zimejitokeza, kwa sababu miaka ya nyuma ukaidi unakuwa mwingi, watu wanazidi kuitovukia adabu Ramadhani, lakini mara hii kwa kweli kiasi fulani asilimia kubwa watu wamejaribu kutii na kufata taratibu au principle za Uislamu katika kuienzi Ramadhani.
Naam. Tofauti iliyopo Ramadhani ya mwaka huu na Ramadhani ya miaka iliyopita.
Naam, kwa kweli Ramadhani ya mara hii tofauti kubwa labda katika harakati za dawa. Tumezoea harakati za dawa zinafanyika misikitini, watu wote wanafika katika misikiti wanasikiliza na nini, lakini Ramadhani ya mara hii kutokana na mlipuko wa maradhi ya COVID-19 ambao umeikumba dunia, mara hii kwa kweli hatukuwa na uhuru wa kufanya hayo, lakini pia tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Kwa hiyo hatuvunji shukrani juu ya hilo. Naam.
Swala ya Idi ni kitu muhimu sana. Je, kwa upande wa mwaka huu, kipindi ambacho tunakabiliwa na maradhi ya corona, swala ya Idi imekuwa ni tofauti kiasi gani?
Naam, kwa kweli sala ya Idi imekuwa ina utofauti kiduchu tu, lakini mara nyingi yale yale ambayo yanakuwepo mara nyingi asilimia kubwa tunayapata, na zaidi kwa kuingiliwa na haya maradhi ndo kubwa iko tofauti ndogo ndogo tu, lakini viongozi wetu pamoja na watu wa afya mbalimbali au wataalamu wetu wametutaka Idi tuitizame kwa makini, lakini sambamba na hivyo tusije tukaghafilika kuchunga mipaka ya wataalamu katika kujinusuru na mlipuko wa maradhi hayo.
Unawaeleza nini sasa wale ambao tayari wamesha swali swala ya Idi, lakini pia wanajiandaa kwenda katika sehemu mbalimbali? Tumeona serikali imetangaza watoto na watu rika mbalimbali kutoka mikusanyiko. Je, wewe unawanasihi nini hao?
Naam, kwa kweli mimi kwa upande wangu na wanasihi Waislamu au wote walioshiriki katika kuswali ibada hii tukufu ya sala ya Idi wajaribu kutulia majumbani mwao kama maagizo yalivyotolewa, ili kuondosha baadhi ya matatizo ambayo yanaweza akajitokeza, mtu kwa kutoka akienda kwa huyu akienda kwa huyu. Kwa watu watulie majumbani mwao kama alivyoagizwa, na ale mtu kutokana na ile familia yake, wala wasikutane kama mazoea ambayo watu wamezoea kukutana nayo.
Labda neno la mwisho ambalo unahisi sikukuuliza na ungependa Waislamu waweze kulisikia kutoka kwako.
Naam, kwa kweli neno la mwisho kwangu mimi napenda kuambia Waislamu wote, Ramadhani imeondoka, lakini Ramadhani itarudi. Sasa lakini mimi na anayenisikiliza, hatuna uhakika wa Ramadhani kukutana naye tena. Kwa tujitahidini kuto kuzifanya kichaka ibada zetu ambazo tulizifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuzichunge na tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nia safi kabisa, na tumtii pamoja na kumkabir Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukrani sana. Asante sana. Naam, bado tunaendelea kuzungumza na masheikh mbalimbali ambao wamefika katika masjidi hii kwa ajili ya kukamilisha ule mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tulikuwa tukienda nao kwa takriban siku 29, na leo ndio siku ambayo tunatua zoezi hili rasmi, na niko na moja kati ya viongozi pia wazungumzie kuhusiana na siku hii ya leo ya Idi. Je, kwa upande wao wanaizungumziaje siku ya Idi na wanazungumziaje, wanaona tofauti gani kati ya Idi hii ya mwaka huu 2020 na Idi ambazo zimekuwa zimepita? Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa faida ya wale ambao hawakufahamu.
Mimi naitwa Sheikh Muhammad Haji Omar, ni amiri wa jumuiya maimamu wilaya mjini Zanzibar.
Tunazungumziaje Idi ya mwaka huu, lakini pia tunazungumziaje Ramadhani nzima mpaka siku ya jana ambayo tumekuwa tumekamilisha leo tumekamilisha. Wewe kama mmoja kati ya viongozi wa dini mmepewa dhamana, unazungumziaje? Kuna tofauti gani?
Wallahi, sikukuu ya mwaka huu au Ramadhani kwa ujumla ilikuwa tofauti ya aina yake kutokana na mitihani ambayo imo ya maradhi ulimwengu mzima, na Tanzania pia ni miongoni mwa nchi zilizoathirika kwa tatizo la corona. Basi imeenda kwa kadri ya hali, lakini huenda penye shari pana kheri yake. Wallahi mambo yalienda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kama watu walivyotegemea. Na mwanzo watu wakitishana itakuwa mtihani Ramadhani, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yameenda vizuri, na kwa dua za Waislamu ulimwengu mzima mambo kidogo alhamdulillah tunashukuru sana.
Naam, kwa wale ambao hawakubahatika au hawakuweza kufunga kutokana na aidha maradhi au kutokana na wao wenyewe labda kuzembea, ulikuwa na neno gani kwao?
Naam, kwa wale ambao hawakubahatika kufunga, kwanza Mtume SAW anasema ni hasara iliyoje kwa mtu ambaye adrakahu Ramadhan, aliyoidiriki Ramadhani, falam yughfar lah, asisamehewe madhambi yake. Na seuze yule ambaye hajafunga kabisa, aliyezembea, aliyeona jambo la kawaida, kwa kweli huyo yuko katika hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume SAW katika hadithi na makemeo yaliyokuja makubwa sana anasema, man aftara yawman min Ramadhan lam yaqdi dhalika al-yawm wa in sama ad-dahr, atakayefungua siku moja makusudi siku ya Ramadhani makusudi bila sababu ya bi ghairi udhrin, bila udhuru wowote, basi wallahi lan yaqdi dhalika al-yawm wa in sama ad-dahr, hatoweza kuilipa siku ile hata akija kufunga tena mwaka mzima au afunge milele kuifidia ile siku, hatoweza kuilipa kwa sababu ile ni siku adhim na ni ina aina yake ya thawabu na malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Labda kwa neno lolote ambalo nahisi sikukuuliza na ungepasa kuweza kuwashirikisha Waislamu.
Mimi kwanza nitoe shukurani nitoe pongezi kwa Waislamu ulimwengu mzima kwa mkono wa Idi, lakini pia ni waase Waislamu kwamba leo ni siku ya Idi, na siku ya Idi mwanzo wa kuitimiza ni hapa tuliposali, alhamdulillah. Kuna mengine yatafuatia sunna, kutembelea wagonjwa, kutoa sadaka na mengineyo, lakini ni siku ambayo pia ni hatari sana kufanya madhambi ndani yake, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Ni siku ya ibada, takbirati, tahlili na mambo mengineyo. Katika riwaya zilizokuja kwamba man asa Allah yawmal Eid fakaannama asa Allah yawmal wa'id, atakayemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid kana kwamba anahesabika huyo kavunja au katovuka adabu, amekuja kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya miadi, yani siku ya kiyama. Watu wamekaa yaumul mahshara, watu wanataka kuhesabiwa, wewe ndo kwanza unafungua pazia la kutaka kufanya madhambi. Kwa umuhimu na utukufu wa siku hii.
Naam. Shukrani sana.
Asante.
Naam, tunazungumzia siku ya Idi, siku ambayo tumetamatisha ule mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu wa 2020. Tunasema ya kwamba ulikuwa ni mwezi mtukufu au ulikuwa ni mfungo wa kisayansi. Kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea duniani. Kulikuwa na masharti mbalimbali katika nyumba za ibada, kulikuwa na masharti mbalimbali katika swala zima la mkusanyiko, lakini pia na leo tunaweza tukasema kwamba ni sikukuu ya kisayansi kwa sababu serikali imeweza kutoa matamko ya kwamba sikukuu hii iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Ukiangalia hivi sasa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla tunakabiliana na maradhi haya ya corona. Kwa hiyo na ndio maana tunasema kwamba ni sikukuu ya kisayansi. Kutokea hapa Masjid Nur Muhammad, sisi kama KTV hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Tukutakie Eid Mubarak.